Wenzetu wajenzi wakamilishe nyumba na sisi tuanze upya tena.
Okay. Niko na Albert Kijazi, sijakosea jina, ambaye ni meneja wa RUWASA wa wilaya ya Hanang'.
Yeah. Sawa.
Tukizungumzia maji vijijini, tunamzungumza yeye.
Ndio.
Ni eneo ambalo umefikisha maji, tunaona mabomba, nimeona mita, nimeona mabomba hayo yanaenda hadi bafuni.
Sawa.
Utekelezaji wake kwa upande wenu na nyie kwa experience ilikuwaje?
Sawa. Asante. Sisi tulikuwa na kazi tuliyofanya ni kama iko kwenye hatua mbili. Baada ya eneo hili kutengwa kwa ajili ya makazi haya, bahati nzuri sisi tulikuwa na mradi karibu kilomita 6 kutoka hapa, tuna tenki kubwa la mradi wa maji wa Mogitu Gehando. Sasa kutoka pale tulikuwa tumeleta maji eneo la magereza ambapo ni karibu na hapa makazi haya mapya. Kwa hiyo kutoka tenki lile dogo kuja hapa ni kilomita 2 wastani.
Okay.
Kwa hiyo mara tu ujenzi ulivyohitajika hapa, sisi tulivuta laini kutoka tenki la magereza kuja kwenye eneo hili la makazi mapya.
Ilikuwa kama kumsukuma mlevi tu.
Ni rahisi kwa sababu tu tuliazima vifaa vingine tulichukua store, tukavuta maji hapa kwanza ya kuanzia ujenzi.
Okay.
Kwa hiyo ujenzi, matofali yote yaliyojengea hapa yamefyatuliwa na maji yale tulioleta awamu ya kwanza.
Okay.
Lakini ujenzi uliendelea na nyumba zilivyoanza kukamilika, sasa tulipewa jukumu tena la kuanza kuingiza maji kwa kila nyumba ambayo imeshakuwa tayari kwa maana imeshafanywa hatua ya finishing. Kwa hiyo tulianza kuvuta maji mpaka tulivyokamilisha. Nyumba zote hizi 109 zina maji na mpaka ndani, na zote zina mita na watu wanaendelea kutumia.
Mpaka ndani yanatoka.
Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, na maji yetu sisi ni mengi. Mradi huu ni mkubwa, una zaidi ya vijiji 5 pamoja na hiki kitongoji kilichoongezeka.
Sawa, nikushukuru mkurugenzi, na sasa twende tukaone sasa nyumba zenyewe zinavyofanana japo mbili tatu.
Asante. Karibu. Yuko Mr.
Asante.
Kizito hapo.
Wenyewe hodi. Mwenyewe lazima mwenyewe tukaribishe wenzangu, tuje tukaingia huko.
Nataka kuanguka.
Karibuni.
Asante, hongera.
Yeah.
Si tuweke baraka kidogo tukae.
Yes, karibuni mkae.
Asante, asante.
Karibu bwana mkubwa. Yeah. Ndio.
Kwema hapa.
Aisee, kwema sana, karibuni.
Asante.
Tunamshukuru Mungu tupo kwenye makazi mapya. Ndio.
Maisha yanaendaje?
Maisha ni mazuri. Tuna nyumba nzuri, ina upepo unaruhusi, upepo airflow ni nzuri, pametulia, tunajisikia vizuri.
Okay. Sawa.
Ndio.
Upande wako wewe yale maafa yalipotokea kwako ilikuwaje?
Ni habari kidogo ya asante.
Pole, tunakukumbusha lakini
Ni habari ya kusikitisha, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kila jambo lina makusudi yake.
ya kabisa.
Kwenye nyumba yangu ilipoteza watu 4.
Oh, pole.
Alafu baadaye nyumba ilikuwa na room 7, room 5 ziliondoka zote na ile nyingine imepasuka pasuka.
Okay.
Kuna jiwe kubwa sana pale mlangoni katikati limeingia kwenye room, liko ndani ya msingi na mpaka leo lipo.
Ipo mpaka sasa hivi vile vile.
Ndio. Ni jiwe labda la tani 2 au 3.
Okay, tutaenda kuona. Okay.
Kubwa sana. Ni kubwa, unaweza kufananisha na yale matenki ya lita 2000 ya maji, lakini jiwe ni kubwa kuliko hilo tenki.
Yeah. Okay.
Sasa limesafiri kilomita nyingi sana kutoka mlimani, na ndio sababu kubwa nafikiri ya mambo haya. Ndio.
Na kwako ni eneo gani?
Ni kitongoji cha Katish, ukiwa pale mjini kidogo, ndio.
Pale Katesh. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ulipoteza watu wanne ambao ni nani na nani?
Kuna mtoto wa kaka yangu wa kike, yeye alimpoteza mume wake pamoja na watoto wake wawili.
Okay.
Na yeye alikokotwa na maji zaidi ya mita labda 500, maji na matope na magogo, watu wakafanya kumnusuru, alipona.
Alipona.
Na ndio kama uliangalia wakati Mama Samia amekuja, alienda kumuona pale hospitali.
Oh. Oh, okay.
Ndio. Mpaka leo lakini bado hajakaa vizuri, sema tunamshukuru Mungu yuko hai.
Kabisa.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo ndo watu hao
Ndio, na kuna ndugu yangu mwingine aliishi chumba kinachofuata, yeye alimpoteza mama yake mzazi. Mama alibebwa, alikutwa tayari amefariki ndani ya matope. Walianza kuona mkono tu ndio baadaye wakamfukua yule mama.
Du. Du, poleni sana.
Tunashukuru.
Sawa, tuna makazi mapya, lakini katika huu mwaka mzima kabla, kwa sababu nyumba hizi zimekabidhiwa wiki moja iliyopita.
Ndio.
Kabla ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwakabidhi nyumba, baada ya yale matukio kutokea, maisha yalikuwaje hapo katikati?
Tunaishukuru serikali sana kwa sababu katika kile kipindi cha heka heka za matatizo, Serikali ilikuja karibu sana, ikajaribu kutushika mkono kwa namna ya kipekee.
Mm.
Wengi walipata msaada wa kuwahifadhi waliopoteza maisha, bado watu walipata matibabu, tulipata neno la faraja na tuliendelea kuhudumiwa kwa maana ya malazi, vyakula, matibabu, ushauri na uongozi wote ulikuwa karibu kutusaidia katika kila hatua ambayo inahitaji katika maisha ya mwanadamu.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Hata lile neno la kukalishwa pamoja, tunapewa ushauri mzuri.
Mm.
Afya, wapo waliopata huduma zaidi za rufaa, na hatimaye Mheshimiwa Rais alivyotoa ahadi kwamba watu wanastahili tuwajengee nyumba zao za kuwashika mkono, hatukuamini, lakini hatimaye imekuwa.
Mm. Mm. Mhm.
Tunamwamini Mheshimiwa Rais ni mkweli na tunamshukuru sana.
Mhm.
Ninafanya shughuli zangu za ukandarasi mdogo, lakini nimekuwa nikiendelea na shughuli.
Okay.
Sema katika kipindi kile kila kitu kilisimama kwa sababu una msiba mzito, alafu pia ukiangalia nyumba imeondoka, ile picha na ndoto ulizokuwa umejiwekea zinafutika zote, na tukaanza upya.
Mm. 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 Unaanza upya.
Kwa hiyo kila mtu, na katika kipindi kile cha kwanza, miezi miwili ile ya kwanza, serikali ilikuwa karibu sana. Kwa hiyo kila mtu hakuweza kwenda mbali kwa sababu tulikuwa tunahitaji kusaidiwa.
Mm. Mhm.
Bila ile hali ya ule ushauri, hasa kujengwa kisaikolojia na misaada ya kibinadamu, wengi wangekuwa na hali ngumu zaidi.
Mm. Mm. Okay.
Lakini vitu vilisimama, ila sasa vimeanza kurejea polepole, matumaini yamerudi na watu wote tumeshaanza kuchangamka upya katika makazi mapya.
Mm. Maisha. Mm. Maisha yanaendelea. Mm.
Yes, na maisha yanaendelea kama kawaida. Hapa tumepewa sebule, unavyoona kama mmekaa hapo pazuri, unasikia upepo unavotoka, air flow nzuri.
Mm. Mm. Pazuri tu. Upepo mzuri. Mm.
Nyumba ina umeme, ina maji. Wametuwekea socket hapa ndogo, unachaji simu. Wameweka pia na socket unaweza kuangalia TV, wametuwekea kila kitu, wameconnect.
Mm.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo watakao kuwa hapa ndani, tutakapokuwa hapa, tutakuwa kama vile tupo mjini tu, na huu ni mji mpya.
Mm. Mtakuwa mna enjoy.
Ndio. Ni nyumba nzuri yenye vyumba vitatu vya kulala.
Okay.
Ina sebule hii inatosha.
Mhm. Hiki ni chumba.
Hiki ni chumba mojawapo na ni vikubwa, vina nafasi.
Na kwenyewe kuna socket.
Ndio.
Madirisha ya vioo.
Madirisha mazuri, yana hewa kubwa, mwanga wa kutosha. Chumba kina sentimita kama sikosei 290 kwa 290. Kwa hiyo ni vyumba vikubwa, unaweza ukaweka meza, ukaweka sofa ndogo, maisha yakaendelea.
Unaweza kuweka kitanda na kitu kingine, hata dressing table.
Hiki ni chumba cha kwanza.
Okay.
Chumba cha pili kina ukubwa ule ule.
Mm. Okay.
Wengi wanafikiri ni vidogo, lakini naweza nikapiga hatua tatu kaziona. Vyumba vina nafasi
Mm. Kitanda kinaweza kukaa hadi hapa.
kabisa. Mwisho hapa
Hapa tukaweka kimeza hapa vizuri tu.
meza, ndio.
Mm.
Na chumba cha tatu kiko huko,
Sawa. Mm.
yeah.
Vina ukubwa sawa.
Vina ukubwa ule ule, ukubwa unatosha.
Na uzuri na kila chumba kina hadi socket.
Ndio, kina socket, unachaji simu, unapata madirisha yako, mwanga, hewa safi inapita juu, umeme, gypsum.
Ya gypsum.
Hatujaishia hapo, tumepewa jiko zuri, nyumba ina jiko. Na pia wakati tunahamia tukapewa na jiko la gesi la kuanzia maisha.
Oh.
Hili ni jiko lina nafasi, ni chumba ambacho kina mita 2.5 kwa 2.5.
Kama hili ni jiko.
Kwa hiyo na tukapata na gesi yetu nzuri ya kuanzia maisha. Kwa hiyo mtu anapokuwa hapa wallet moja kwa moja mambo yanaendelea.
Mm. Mambo yanachemka jikoni, mambo mazuri.
Yeah. Tunaweza tukapika na chakula tukaendelea. Tunamshukuru sana Mama Samia.
Nice. Kwa hiyo hili jiko pia mmepatiwa na serikali.
Ndio, wakati umepewa hati, funguo, unakabidhiwa na jiko la kuanzia.
Na jiko.
Choo cha kisasa kinachotumia maji.
Okay.
Na bombani tuna maji mengi kabisa, maji hayakatiki.
Mwamwamu hayo hapo.
Unaona? Maji yanatoka muda wote. Yeah, hatukuishia hapo, pia tulipewa na miti ya kupanda kwa ajili ya kutengeneza mazingira yetu.
Mhm. Okay. Kwa ajili ya miti ya matunda au ya kawaida?
Yes, tuna miti ya matunda, miti ya avocado, mapera, haya mananasi. Halmashauri imetupatia miti mizuri sana.
Mm.
Yes. Na viwanja ni vikubwa, vina square mita 800.
Okay.
Ina maana kuna mita 20 za upana na urefu mita 40.
Mm. Kwa hapo unaweza ukajipandia vimboga mboga vyako hapa, maisha yakaendelea.
Kabisa.
Kwa hiyo familia iko wapi sasa?
Familia itakuja, tunaandaa sasa hivi kuweka furniture na nini, alafu Itakuwa hapa.
Mm.
Hapa ni kata ya Gendabi iliyopo nje kidogo ya mji mdogo wa Katesh wilayani Hanang. Hapa ndipo mahali ambapo palikumbwa na athari kubwa za maporomoko. Kwa mujibu wa taarifa ya serikali, zaidi ya nyumba 79 zilizokuwepo katika eneo hilo zilisombwa na maporomoko na kuacha eneo hili likiwa wazi kana kwamba hapakuwa na makazi wala shughuli zozote za kibinadamu zilizokuwa zikiendelea hapa. Na hii ndio sababu ya Mheshimiwa Rais kuguswa na kuamua serikali iwajengee nyumba watu hawa ambao walikuwa hawajui ni wapi pa kuanzia na kusimama upya kimaisha. Hakika ilikuwa simanzi, huzuni na machozi ambayo sasa imegeuka kuwa furaha, faraja na tabasamu lisilo kifani lenye machozi, lakini sasa ni machozi yenye furaha ndani yake.
Mungu ambariki sana. Mungu ambariki sana Rais wa Tanzania Samia Suluhu. Mungu ambariki. Tunaona sasa hivi kama amefanya upendo wa namna hii, ametujengea nyumba nzuri namna hii. Nyumba yangu ilisombwa, sasa hivi nimeingia kwenye nyumba nzuri amejenga. Kuna choo cha ndani, kuna bafu, kuna jiko. Amekabidhi hata na ile jiko, jiko nzuri. Nyumba nimepewa na jiko. Nimepokea nyumba yangu na jiko. Sasa hivi napikia kwenye jiko nzuri, hata moshi sipati. Nikitaka kuwasha chai yangu naweka tu. Nikitaka kupasha maji napasha tu maji yangu. Kwa kweli Samia Suluhu, Mungu ambariki. Tuzidi kumuombea jamani. Tumkumbuke pamoja na serikali yake. Tumkumbuke jamani.
Rais garku ba un shuf misal walero Samia an shuf misal walero asmatina tida ale is mumguna dukhona ba'i tari mari tleh an lo a ma dandu Samia shuf misal mongol baba na sumia deme Samia deme na ma masma ale isina teh baki til genda bto ngani shuf misal ti shuf mi Samia lo walero asme gadu i hanis siwri amna ni'aba do ini diri agera do to komani ka mura ma hanis aga aima tabanga hanis ta unsus a kusuru galu mura ma hanis ay siwri aga aima tema akha dongo mali hanis ala badandu Samia an gani qami magida ba na mamis Samia bato na mamis na mamis mungi delori duga giti ba hotaw klemero oe.
Basi alikuwa anashukuru, anasema ninamshukuru Mama Samia, amenitendea wema kabisa baada ya sisi kuona kwamba hatuna namna yoyote, tumesomba mali zetu zote, hatuna namna. Huyu mama hatutamsahau, ametujengea nyumba pamoja na wajukuu yangu, tumekula, tumekula, tumekunywa kutokana na huyu Mama Samia. Mimi ninamshukuru sana huyu mama kwamba huyu mama aongezewe siku hadi siku, aongezewe maisha.
Amina. Amina.
Katika athari za maporomoko hayo, si tu makazi ya watu ambayo yalipotea, lakini utakumbuka maeneo ya biashara likiwemo soko kuu ambalo lilitegemewa na wafanyabiashara katika eneo hili la Hanang, pamoja na mali zao zilizokuwepo sokoni hapo vilevile zilisombwa na tope hilo, ambapo pamoja na kuwatengea soko la muda, lakini Mheshimiwa Rais aliguswa zaidi na kuahidi kujenga soko kubwa na la kudumu kwa ajili ya wafanyabiashara hao ambao wengi wao ni akina mama.
Namshukuru Rais wetu Mama Samia kweli kwa kutushika mkono. Tulivyotokewa na maporomoko yale kweli yalituinua kwa kiwango kikubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kumuinua.
Kiukweli mimi naishukuru serikali yetu, namshukuru Mheshimiwa Samia, ametusaidia. Kwanza chakula tulipata. Pili, pia tumejengewa soko, kitu ambacho hatukutegemea, na hata kabla ya hilo soko viongozi wetu walitutafutia sehemu ya kujikizi kwanza kwa ajili ya kuuza nyanya, mboga mboga, tulitengewa eneo tukawa tunafanya biashara na tukawa tunawezeshwa chakula kidogo hivyo.
Swala la ushuru na kodi, nafikiri Mheshimiwa Rais ili kwanza iliacha kutokana na changamoto tulizokutana nazo za mafuriko, kwa nafikiri ametuacha kwanza kutokana na nini? Maana popote unapotoka umeshazoeleka na unapoenda ugenini tayari bado una Changamoto za kutokufahamika, kwa mpaka kufahamika, nafikiri wao wamelifikiria kiofisi, wao ndio wanajua hilo zaidi.
Kwa hamna kodi wala ushuru ambao mnalipa kwa sasa.
Kwa sasa hivi hatutozwi. Naam.
Okay, mkurugenzi, mnawapa muda gani?
Tulipanga tuwape exemption ya mwaka mmoja, lakini kwa tunavyoona tumeona tuongeze tena miezi 7 ili tukianza kuwatoza tuanze kutoza mwezi wa 7 mwakani, mwaka mpya wa fedha ambao unaanza mwezi wa 7.
Okay. Mwaka mpya wa fedha.
Kwa hiyo hiki kipindi cha miezi 6 wataendelea kujitafuta, na vile vile tunaendelea kuona namna gani ya kuwaunganisha na masoko makubwa, lakini vikundi pia waweze kunufaika na ile 10% ya mapato ya ndani ambayo inalenga sasa uwezeshaji wa mikopo isiyokuwa na riba kwa wakina mama, lakini pia vijana.
Okay.
Kwa hiyo ndio tuko kwenye hiyo michakato, na elimu ya ujasiriamali pia tumepanga kwamba tutakuwa tunaitoa mara kwa mara.
Okay. Nimekutana na rafiki yangu Mama Baraka, mmoja kati ya wahanga niseme au waathirika ambao walipatwa na yale madhila usiku ule, na tulipata bahati ya kuzungumza naye pia mwaka jana. Leo nimekutana naye tena, bahati nzuri, naona amenawiri, maisha yameendelea. Mama Baraka, vipi?
Safi.
Nimefurahi kukutana na wewe tena kwa kweli.
Hata mimi pia.
Nimefurahi sana, na ilikuwa kichwani kwangu kuanzia tumeanza safari, nilikuwa natamani sana nifike hapa nikutane na wewe nimuone Baraka, lakini umesema Baraka umemwacha nyumbani, naamini kwamba tutaonana naye. Maisha yameendaje?
Kikweli maisha, Mungu ni mwema. Baraka amepona na mimi pia nimepona.
Tuwakumbushe tu kwamba Mama Baraka stori yake ilikuwa ngumu kidogo, ingawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa upande wake hakupoteza ndugu wala mtu kwenye familia, lakini kwa mujibu wa, nakumbuka story siku ile ulipokuwa unatuelezea ni kwamba ulikuwa na wapangaji wenzako, ulikuwa unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo wapangaji wenzako, mmoja alikuwa mgonjwa, wewe ulienda kumuokoa yule mgonjwa, ukaenda kumweka sehemu ambayo kidogo ilikuwa na usalama. Lakini ndugu wa yule mgonjwa nakumbuka ulikuwa unatuambia alikuwa anakuomba Mama Baraka nivute, ulifaniki ukashindwa kumvuta, wakati unataka kumpa mkono maji yakamchukua.
Yakamchukua.
Nakumbuka hivyo. Yule mgonjwa na yule dada, maana siku ile ulikuwa hujui kama wamepatikana au wanaendeleaje. Vipi, walifanikiwa kupona au ilikuwaje?
Kweli hawakufanikiwa kupona, maana yule mama ambaye ndo dada wa yule mgonjwa, wakati tuki tafuta namna ya kila mmoja kujiokoa, aliniambia Mama Baraka nishike mkono. Sasa ile wakati mimi nataka nimshike hivi mkono, akasombwa na maji. Sasa na mimi nilivyoona tu amesombwa na maji, mimi nikarudi nyuma. Ile kitendo cha mimi kurudi nyuma, yani ni sekunde tu za kuhesabu, ukuta ukawa umetudondokea, na mimi nikiwa nimemkamata Baraka hivi kifuani, nikamwachia.
Umedondoka.
Kwa hiyo maji yakatusomba na Baraka yakasomba.
Mkaenda kukutwa sehemu nyingine ukaokolewa.
Kwa kweli tunashukuru serikali kwa kiasi kikubwa walitusaidia, kwa sababu tulikuwa tumepoteza, kama mimi karibu nimepoteza kila kitu, ikiwemo mpaka na vyeti vyangu vya taaluma nilikuwa nimevipoteza. Lakini pia ninashukuru kanisa langu.
Okay.
Mimi ni Mwadventista Msabato. Kanisa lilinipangia nyumba kwa muda wa miezi 3.
Okay.
Wakanilipia kodi kwa muda wa miezi 3, na hatimaye baada ya miezi 3 ndio hivyo Mungu akawa ametusaidia, tumeanza kujitafuta tafuta, tukaendelea na maisha mengine.
Okay. Umesema vyeti vyako vya taaluma pia vilipotea. Una taaluma gani?
Mimi nimesomea ualimu wa chekechea.
Oh, walimu wa chekechea. Kwa hiyo ulikuwa unaendelea na hiyo kazi yako ya ualimu wa chekechea au ulikuwa unafanya shughuli zingine?
Nilikuwa nafanya biashara sababu mimi sijaajiriwa. Elimu yenyewe nilifight mwenyewe, nilijisomesha mwenyewe utu uzimani. Kuanzia sekondari nilisoma QT, nikaja nikasoma PC, baadaye ndo nikajisomesha pia chuo cha ualimu.
Okay.
Kwa hiyo sikubahatika kupata ajira ya serikali, nilikuwa napata tu ajira za watu binafsi. Unakuta unafanya mkataba ukiisha unaanza maisha mengine mapya. Lakini pia namshukuru Mungu, kila nilipokuwa nakwama nilikuwa narudi zangu sokoni. Mimi nifanya biashara pale sokoni.
Kwa hiyo unawe umeweka kibanda chako pale kwenye ile soko jipya.
Na kibanda pale namba 87.
Okay. Na unafanya biashara gani pale?
Mboga mboga na matunda.
Mboga mboga na matunda. Tulikuja pale na bahati mbaya pia hatukukukuta.
Nilikuwa shamba.
Sasa okay, kwa taaluma yako ya ualimu wa chekechea kama ulivyosema, tumetembelea kwenye zile nyumba ambazo wale walipoteza makazi wamejengewa na Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Tumeona pale kuna shule ambayo inaendelea kujengwa. Kuna shule ya awali, lakini kuna shule ya msingi pale inajengwa, na tumeambiwa kwamba tarehe 14 shule zinapofunguliwa na wanafunzi watakuwa wanaingia pale.
Ndio.
Vipi ikipatikana ajira kwamba uende ukafanye pale
Kwenye ile shule ya awali?
Na binafsi nitamshukuru sana Mungu.
Utamshukuru, ni kitu ambacho ungetamani.
Natamani sana.
Okay.
Ninashukuru, lakini pia ninawashukuru Clouds. Siku ile nakumbuka tulikuwa tumeonana, lakini huenda nilikuwa sikuoni vizuri au hunioni vizuri kwa sababu ya huzuni niliyokuwa nayo. Lakini leo tunakutana, tunatabasamu.
Tuna furaha kubwa.
Namshukuru Mungu.
Mungu mkubwa.
Baraka huyo.
Naona na Baraka naye kafika.
Baraka amekuja. Baraka, njoo Baraka. Njoo, njoo nikusalimie. Wow, Baraka naye amekuwa jamani, amekuwa mkubwa. Ehe, mambo? Uko vizuri? Uko vizuri sana? Umerudi shule? Amerudi shule Baraka? Yuko darasa ngapi sasa hivi?
Anaingia darasa la 3.
Anaingia darasa la 3. Okay, na afya yako iko fresh kabisa.
Amepona kabisa.
Ah.
Le jeraha sasa limebaki tu kwa mbali mbali.
Imebaki alama tu. Da.
Yale ya usoni yameshaisha.
Amepona.
Ila ukiangalia kwa mbali unayaona.
Kwa mbali unaona alama ya. Tumefurahi bwana kukuona tena Mama Baraka, na Mungu aendelee kukujalia.
Mimi nimefurahi.
Tukio hili linanikumbusha methali kadhaa kama vile baada ya dhiki faraja, akufai kwa dhiki ndiye rafiki, uchungu wa mwana aujuai mzazi, na ile isemayo ahadi ni deni, na nyingine nyingi ambazo zimedhihirika hapa. Kwa maana tumeuona uchungu wa mama kwa watoto wake, tumeuona upendo na urafiki wa kweli. Tumeona baada ya dhiki kubwa waliopitia wana Hanang', lakini leo wanayo faraja. Lakini ahadi na moyo wa mawingu ambao Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake wameuonyesha kwa wananchi hawa, hakika Hanang' imesimama tena. Manyara inaendelea kung'ara kwa maendeleo.